Kamishna utawala, wale wanafunzi waliokuja kusoma hapa na wakashindwa kufika tarehe ya leo kwa sababu ya utovu wa nidhamu, tuwafuatilie pia kule wanakofanya kazi, kwa sababu kama unakuwa mtovu wa nidhamu kwenye chuo cha polisi ambapo kuna eneo dogo na udhibiti mkubwa, kule uliko na uhuru, nina wasiwasi mkubwa. Tufuatilie nidhamu na utendaji wao kule waliko, wanakofanya kazi na wanakoishi. Niwapongeze sana kwa mara nyingine wahitimu wote ambao mmemaliza kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini kwa kujituma kwa hali ya juu na katika mazingira magumu haya ya Kilele Pori na yale mengine ya kule Kambapori. Utaratibu, kamishna utawala, ufuatiliwe. Watu hawa wote wamepandishwa vyeo na utaratibu ufuatwe ili waweze kukamilisha taratibu zote za kupandishwa vyeo hivyo. Na wahitimu wote niwatakie safari njema mnaporejea kwenye vituo vyenu vya kazi, mkiwa mnazingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu mkubwa. Baada ya kusema haya, ninaomba sasa kutamka rasmi kwamba mafunzo ya uongozi mdogo ndani ya Jeshi la Polisi ngazi ya cheo cha koplo na sajini kozi namba 1 ya mwaka 24-25 yamefungwa rasmi leo tarehe 7 Machi mwaka 2025. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Kuwakumbusha tena wajibu wenu katika kutekeleza majukumu yenu ya kazi. Mtambue kuwa kiongozi kazi yake ni kusimamia utekelezaji wa majukumu mbalimbali na kuwahamasisha watendaji wenu walio chini yenu kufuata sheria na kanuni zilizowekwa. Tunatarajia nyie kuwa mifano na mabalozi wazuri wa kuigwa kwa walio chini yenu na jumuiya kwa ujumla. Nyinyi ni kiunganishi cha askari walio chini yenu na uongozi wa juu wa jeshi. Mkitimiza wajibu wenu vyema, nidhamu ndani ya jeshi la polisi na utendaji mzuri vitazidi kuonekana, na msipofanya hivyo itakuwa chanzo cha kuzorota kwa nidhamu na utendaji wa jeshi letu. Zingatieni mafunzo mliyoyapata, kwani tunawategemea sana katika kuboresha utendaji wa kazi ndani ya jeshi la polisi. Narudia tena kushukuru uongozi wa Shule ya Polisi Tanzania Moshi kwa kunialika kuwa sehemu ya tukio hili muhimu, na ninawapongeza tena kwa kufanikisha mafunzo haya. Nawashukuru tena wageni waalikwa wote mliotenga muda wenu kwa siku ya leo kuja kutuunga mkono katika shughuli hii. Tunawashukuru sana. Wahitimu.